Majirani, Kim Kardashian amezindua Face Shaper ya Skims. Uso unapewa shepu. Well, si body tu inayovalishwa shapewear, hata uso nao unapewa nafasi ya kushine. Na mrembo Kim Kardashian kaingia sokoni kupitia kampuni yake ya Skims, kaleta product yake mpya ya Seamless Sculpt Face Shaper ambayo imetengenezwa kwa kutumia collagen yarn, ambayo ni aina ya uzi unaotengenezwa kwa kutumia nyuzi za collagen ambazo mara nyingi hutolewa kwenye magamba ya samaki au wanyama wengine. Collagen huunganishwa na material nyingine kama viscose au nylon ili kutoa uzi laini wenye faida kwa ngozi. Hasa kwenye afya ya ngozi, inaaminika kulainisha ngozi, moisturizing of the skin. Inaweza kuwa na UV protection kusaidia kupunguza madhara ya jua. Ina odor resistance, yani haitoi harufu mbaya hata baada ya kuvaliwa kwa muda mrefu, na pia huleta soft touch finish ya nguo ili textile iwe luxury wear au underwear ya hali ya juu. Collagen yarn hutumika sana kwenye nguo za ndani, nguo za kulalia, nguo za watoto na hata kwenye nguo za mazoezi kama yoga au tights. Majirani, turudi kwenye Face Shaper ya Kim. Kwa wale ambao hawamjui, face wrap ni kama shapewear ya uso, ile kitu unavaa usiku au ukiwa tu umechill home, inayofunika kidevu, mashavu na sometimes hata paji la uso. Faida zake sasa ni nini? Husaidia kusculpt uso, yani kuuchonga ili kutengeneza jawline iwe more sharper, kupunguza puffiness ya uso, inasaidia ngozi iwe firm, na wengine wanasema hata kama unafanya face lifting massage, hii ndio support system yake. Kwa wengine inasaidia kupunguza maumivu ya TMJ that leads to muscle inflammation kwenye jaw joint na kusababisha teeth grinding. Na hiki ndo ambacho Kim amesema kuhusiana na bidhaa yake mpya ambayo inapatikana kwa skin tone shades kama cocoa na clay.
Face shapewear, such a necessity. This material, it's actually infused with collagen yarns. Jaw support, you can see it just snatches your little chinny chin chin.
Jirani, tukutane kwenye comment section tupige umbea. Jirani, upo kwenye matumizi ya hii face shapewear ya kuupa shepu uso kwa kuusuka hivi na kuufinyanga, au wamekuacha mbali? Bye.